Namba, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji mahali popote ulipo, ni Ijumaa nyingine tena tunapokutana ndani ya mpango mzima kipindi Kudzacha. Kama kawaida mtazamaji, kile inapofika Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 huwa tunasababisha ndani ya Kudzacha, ikiwa ni saa 1 na taarifa ya habari, ambapo mwenzangu Kamche Menza tayari amekwisha likunja taarifa yetu ya awali Ijumaa ya leo. Nakumbuka imekujia kwa lugha sanifu tu ya Kiswahili, lakini kwa sasa mtazamaji, Kudzacha ndio inafungua milango yake. Baadaye nitakuwa naungana naye mwenzangu Nancy Onyancha na Bi Maliwaza kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Lakini kwa sasa mtazamaji, na kukaribisha uandamane nami hadi tima mwatamati kwenye sehemu yetu ya Mambo Bayana, ikiwa ni dakika 4 baada ya saa 1 asubuhi. Jina langu naitwa Rashid Momkondo, zidi kuganda nami. Kamche alikuwa anasoma taarifa ya habari, lakini alipofika kwenye taarifa ya spoti nikakumbuka kuhusiana na timu ya raga ya Kenya. Olimpiki inaanza leo, wao washatolewa kwenye raga. Salala, wazungu wasema dead on arrival. Sasa itabidi warudi nyumbani sasa washughulike na shughuli nyingine. Lakini kwa mara ya kwanza vile vile pia nilipata fursa ya kuweza kuona michezo hii ya Olimpiki. Si sana kuangalia rugby, lakini nimekuwa nikiangalia hii timu ya Seven Aside ya Kenya. Rugby ina afadhali, lakini wrestling ni hatari kabisa. Nilikuwa naona hapa paacha tu. Lakini mtazamaji, studioni niko na vijana lakini sio Gen Z, sawa? Niko na vijana ambao wamelelewa katika mazingira ya maisha ya informal settlement, yani maisha ya mitaa ya mabanda. Wameona mengi sana tu katika maeneo yale, na vile vile pia kuna vitu vingi sana wameviona katika maeneo yale, wakataka kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Je, vijana hawa ni kina nani? Wanatoka wapi? Ni nini kilichowasababisha mpaka kuanzisha harakati za kuweza kuwasaidia watu walioko katika mitaa ya mabanda, hususan katika maswala ya afya, katika maswala ya elimu na vile vile pia katika maswala ya maisha? Tutajua katika muda wa nusu saa ujao. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, nianze na katikati ambaye niko naye Teti Jafet, ambaye ni mwendeshaji wa program wa Positive Life. Karibu sana Teti ndani ya studio zetu. Kwa salama asubuhi ya leo?
Niko salama, Rashid.
Umejiona kwa TV?
Ah, nimejiona niko salama.
Lakini usiangalie hiyo TV eh. Kushoto kule vile vile pia niko naye Marion Juma ambaye yeye ni balozi wa vijana Positive Life. Balozi, karibu sana.
Asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Nimekusikia ukisema Monday, Tuesday, Wednesday. Karibu sana ndani ya studio zetu eh.
Asante.
Na karibu yangu hapa ninaye Bi Doreen Cherono ambaye yeye ni mkuu kitengo cha sheria Positive Life. Karibu wakili.
Asante.
Uko salama kabisa?
Niko salama, lakini mimi si wakili.
Wewe ni wakili? Oh, leo nikiona sheria najua ni wakili.
Advocacy, lakini uhamasishaji.
Aha, au hamasishaji.
Yeah.
Vizuri sana mtazamaji. Labda tu nikianza na ndugu yangu katikati Teti Jafet. Hebu tueleze Positive Life, mnatoka wapi, mnafanya nini?
Okay, Positive Life ni shirika la kijamii lisilo la serikali. Tunafanya kazi katika nchi nzima, lakini sana sana tumeconcentrate katika area ya Machakos. Mara nyingi sisi hufanya kazi pale katika mitaa ya vibanda pale Machakos, sana sana Mlolongo.
Ndio.
Tunaziita forgotten slums. Mara nyingi watu wanaelewa tu Kibra, bila kujua kwamba Kibra wamepata a lot of support.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba kuna mitaa mingi ya vibanda ama slums ambazo hazijapata the assistance that they need. And that is where we work as Positive Life Kenya. Na kwa nini tunafanya kazi pale? Tulipoanza programu yetu ya Positive Life Kenya, ilikuwa imechochewa na shida ambazo sana sana watoto pale katika slums. Watoto walikuwa wanapitia shida nyingi sana. Chakula, nutrition, a big problem, education is a problem, eh? But sana sana kwa vijana, sexual reproductive health and rights, eh? Mambo ya afya ya uzazi na mambo ya kijinsia. Ndio kwa sababu sasa tukaamua tukuwe na hii program kusaidia vijana, kusaidia kina mama ili waweze kujitegemea, waweze kuishi maisha ambayo tunaita dignified at least, eh? Where you can go to school, unaweza pata kibarua kidogo, upate pesa zako, ama unaweza jifanyia kazi na maisha yako iendelee kama maisha ya watu wengine. Yes.
I like that. Nikirudi kwako Marion, nyinyi nyote ni vijana, labda mahali ambapo mmetoka umeona challenges ambazo zina face vijana Ni gani haswa mpaka mkaamua kwamba lazima msaidie vijana wenzenu?
Challenges zinatuface sana pale kwetu ni early pregnancy ama unwanted pregnancy, na hii yote inatokana na lack of information.
Yes.
Watu hawajapatiwa awareness about the SRHR. Na unapata pia hatuna youth friendly services pale, kwa sababu utaenda u seek contraception because sisi kama youth we are sexually active. Lakini sasa ukienda pale where you're supposed to be helped kama hospitali,
Ndio.
wako na ile notion ya aibu. Mbona unaenda pale kuchukua contraception ama kupata kujikinga ndio haya yote yasifanyike. Na ukiweza pata hiyo early ama unwanted pregnancy, hiyo itazuia kwanza shule, utaenda shuleni ama kupata kazi, kwa sababu huwezi fanya kazi na uko na hiyo mimba.
Ndio.
Yes.
Okay. Nikirudi kwako Cherono, labda ni kwa nini mkaamua kufanya kazi na the targeted groups hususan maeneo yale mnayotoka?
Naam. Venye colleague wangu amesema, hizi ni forgotten slums.
Yes.
Most of the time hao watu wanasahaulika. Unaona ukipita kwa barabara unaona highway, unaona manyumba mzuri mzuri hapo, kule ndani kuna watu wanapitia shida. Kuna watu hawawezi kuamka asubuhi, hawana ile mlo ya asubuhi, mchana na jioni. Watu kama hao hawana pia sauti. Pia wakiongea haitajulikana ama haita make headlines, huyu mtu anateseka. Kwa mfano wakati wa floods, ile floods ili to terrorize Kenya miezi 3 ilipita, tulipitia shida sana. Watu nyumba zao zililoa maji, vitabu, watoto, uniform, vitu kama hizo. Hizo vitu inatusukuma tunaenda kusema watu kama hao tungependa pia wakuwe na maisha kama watu wengine. Mtu anaweza amka asubuhi akunywe chai, hata kama ako na kibarua yake, akuwa anaingiza mapato, aweze kusukuma maisha yake ya kila siku. Yeah.
Ni idea nzuri sana. Mbona mnaziita forgotten slums na kuna serikali za county?
Tunaziita forgotten slums kwa sababu mara nyingi ukiangalia hata social media, international news, when we talk about the slums, watu sana sana wanapenda kuguzia Kibra, Korogocho, Soweto, South Africa. Kwa nini? Kwa vile haya ni mitaa ya vibanda ambayo they are very big in size. So life in the slum or poverty is not about the size of the slum. Eh? Hailinganishwi na ukubwa wa eneo, unaelewa? Na because of that Kibra and these other places wamepewa a lot of mileage. Lakini hata we nikikuuliza, do you know of any slum beyond within Nairobi here, beyond beyond Kibra, Korogocho, do you know any other?
Korogocho, Kibra na kule kwetu najua tu Mombasa kuna moja inaitwa Kachonjo.
Kachonjo. Maybe because unatoka huko. Lakini do you know kwamba kuna slum inaitwa Kicheko?
Kicheko, watu wanacheka.
Yes. Kicheko. That is where our offices are. Ofisi yetu iko pale katikati ya slum. Mm? Na ukiangalia Kicheko na Kibra, Kibra utapata kuna nyumba za matope, eh? Kuna nyumba za mabati, they are so close together. Lakini Kibra kuna maji, kuna stima, kuna barabara, sivyo? Kicheko na these forgotten slums in Machakos, tuna slum Machakos inaitwa City Carton. Mbona inaitwa City Carton? Manyumba pale yametengenezwa na carton, carton boxes. Some of them zimetengenezwa na polythene paper. Eh? So ebu imagine mtu anaishi pale katika ile nyumba. Is there dignity? Ana heshima gani mtu kama huyo? Anaweza kuwa na sauti gani? Yet hawajulikani. Tunapokuja na policies na sheria tunaona tu Kibra, Korogocho, Mathare. Yeah? That is why tunaziita forgotten slum because watu hawazijui. Yes.
Nikirudi kwako Marion, haya maeneo kuna vijana wengi sana katika hizi forgotten slums na kama mlivyosema wako na challenges mbalimbali.
Je, wamewahi kuja kwenu kuambia kwamba tunataka usaidizi ABCD? Because mahali mimi natoka Pwani, utakuta kwamba vijana wengi hawafunguki kuelezea shida zao ili wapate usaidizi.
Hata pale kwetu hatujafunguka sana, ndio maana sasa PLK iliona kuna hiyo gap, kwa sababu ukishachukua mtoto kuna mahali una gap inabaki kama sisi wana youth. Sasa ikachukua ile hiyo opportunity, tukaamua sasa tutakuwa tuna create awareness amongst ourselves, na tukapata tukianza kufunguka, wao pia wanafunguka, wanaona sisi ni kama support system, wanatusikiliza, wanatusaidia. Sasa hiyo pia inatusaidia sana kufunguka, kwa sababu kuna ile mentality ya society imefanya watu wajiekee vitu, kwa sababu hata ukisema watakukashifu na hiyo ni aibu. Lakini PLK wametupatia hiyo nafasi ya kukua open about what we feel, what we want, na wanatusikiliza sana.
Cherono. Yes.
Labda pia kuongezea kwa hiyo, ukiwa balozi ya vijana, mara mingi ukienda kwa hizi mikutano, kijana anaweza relate na wewe because pia wewe unaelewa ile shida anapitia.
Yes.
So sasa hiyo gap ya youth ambassadors, community na watoto, sisi tuko hapo katikati, tunahamasisha vijana wenzetu, tunataka pia wao wakuwe wanatokezea, wanasema hizi ndo shida tunapitia, tungependa hii na hii ibadilike, tungependa chief akuje afanye hivi, akuje kwa mikutano zetu, hivyo na hivyo na hivyo.
Na tangu mwanze huu mradi kuna impact yote imeanza kuonekana?
Kabisa. Hii mradi imeanzwa kama venye alisema awali, miaka karibu 10 zilizopita, 15.
Ndio.
Na ukiangalia katika community, watu wengi hata in 2010 kulikuwa na issues za HIV, hakukukuwa na awareness, watu wengi walikuwa na ile ya kuogopa kutokezea, mtu akikuwa diagnosed ama hata anaogopa kwenda hospitali kupata hiyo kujua kama ako na virusi.
Yes.
Hiyo issue ilikuwa, alafu mtu akipata ako nayo, unaweza pata wengine wanajiua hawatokezei. Lakini tangu tuanzishe hizi miradi, watu sasa wanatokezea, wanasema wenyewe niko na hii shida, nimeanza kuona hivi. Ungeona niende hospitali gani? Tunawarifaa, tunasema uenda hii hospitali, hapa utapata matibabu, utakanseliwa, ukijulikana uko na hiyo, hakuna hiyo, sio mwisho wa maisha. Sasa hiyo impact tumeona kuna engagement kwa community, discussions imeanza ku rise up unlike before. Yes.
Okay, nikirudi kwako ndugu yangu katikati hapo. Je, katika hii shughuli yenu ni barriers gani ambazo mmekuwa mkizipata? Kwa sababu hiki kitu ambacho mnakifanya kwanza ni kizuri na si wengi ambao wanaweza acha shughuli zao wafanye kitu kama hichi. Mtu atakwambia si ni maisha yao na mimi nina yangu.
Kuna changamoto nyingi sana na barriers ambazo zina prevent tusiweze kuachieve zile goals ambazo tuko nazo. Lakini kuguzia tu maybe the main ones. Kwanza ningependa kuongelea culture. Okay?
Tamaduni ama mila na desturi.
Tamaduni, mila na desturi.
Ndio.
Unapata kwamba kuna vile sisi wa Afrika tuna tamaduni zetu kutoka nyumbani ama vile tumelelewa. Lakini tuko katika karne ya 21. Mambo yamebadilika. Ha? When I was growing up kulikuwa in the analog phase. Saizi tuko digital. Unaona? Mambo si vile yalikuwa kitambo. Na inamaanisha kwamba kuna itikadi fulani ambazo tunafaa sasa tuache kuachana nazo kwa sababu zimepitwa na wakati. Lakini utapata katika communities zetu bado kuna watu wanashikilia hiyo misimamo mikali. Okay? For example, tukideal na the Masai community, unapata kwamba bado wana insist kwa vitu kama female genital mutilation. Unaona? Kuoza watoto mapema, eh? Ni wakati ambapo sasa tunafaa tuachane na mila kama hizo kwa sababu we have moved into a development phase. We are no longer in the traditional phase. Number two, tuko na policies za serikali. Inakuwaje kwamba tuko na slums kama zile, lakini tuko na constitution ambayo inatuambia kwamba kila mtu ako na haki? Hizi haki zinafikia wapi ama ni za kina nani? Kwa hivyo we find a government that is setting up policies that are alienating some people. So you find that Tukiongea kuhusu hizi sheria ni kama ni sheria za zimetengewa watu fulani na watu fulani haiwahusu, unaona. Sasa hata sisi pale kwa slum tukijaribu kuachieve these objectives, unapata kwamba hatufikiwi kwa rahisi kwa sababu serikali kuna vile imetuwekea mipaka. Changamoto nyingine ambayo tunapitia sana, umaskini. Huwezi separate slums na umaskini, na hiyo ndio sababu ya kwanza, sababu tuko pale. Inakuwa vigumu kusaidia hawa watu kwa sababu ni wengi, na sisi wenyewe pia kama organization tuko na changamoto ya rasilimali. Kwa hivyo unapata kwamba tungependa kusaidia, lakini there is just a handful that we can help. Eh? Hatuwezi saidia wote, lakini nashukuru Mungu tangu tuanze, tulianza katika kibanda. Eh? Sisi wenyewe tulikuwa na ofisi katika kibanda.
Yaani mko kwenye slum alafu nyinyi wenyewe ni slummers.
Exactly.
Okay, sijui English iko sawa.
Yes. Sasa saa hizi tuko na shule mbili ambazo tumeweza kujenga na hawa wanafunzi sasa wanaweza enda katika shule zetu, si lazima tuwapeleke outside, lakini inawezekana.
Kwa hiyo ni kitu inawezekana vijana kuja pamoja na kufanya kitu ambacho kitasaidia jamii.
Yes, tuko na resource center ambapo tuna wamama ambao wanafunzwa kushona nguo, baking, cosmetology, mambo ya urembo na vitu kama hizo, lakini shida haziishii pale. Ningependa kusema pia kwamba tunafanya kazi na mashule kwa sababu huwezi ongelea mtoto ama mwanafunzi bila kuongelea shule. Maisha ya mtoto inaanzia pale shuleni. Kwa hivyo tunafanya kazi na mashule, lakini in the recent past tumeona mambo na CBC changes here and there and all that. Tuko na that gap in schools. The policy direction yenye government inachukulia haijatilia mkazo sana mambo ya afya ya vijana, vile wanaweza saidiwa kwa katika shule.
Shikilia hapo hapo. Marion amezungumzia kuhusiana na swala la afya ya vijana, na sana sana katika mitaa ya mabanda utakuta kwamba vijana wengi wanatumia mihadarati ama drugs au madawa ya kulevya. Labda sijui hili mnakabiliana nalo vipi? Msha encounter vijana katika slums ambao wanatumia madawa ya kulevya, na hususan ni gani? Kwa sababu kule ambapo mimi natoka sana sana watu wanatumia dawa hizi kama cocaine, bangi, na sasa wameletewa muguka. Sijui kule maeneo ya Mlolongo, Machakos, vijana katika sehemu hizi mnazoishi.
Madawa ya kulevya ni mingi, tunatumia most of them, na kitu yenye tumejisaidia nayo sana ni kukuwa proactive, kujituma. Sisi kama vijana lazima tujitume, kwa sababu ukiketi hapo na hakuna kitu unafanya, uta sort out to using drugs. Sasa sometimes utapata tumeamka tukasema, "Ah, tusafishe hapa," tunasafisha. Tunasema tukuwe na meeting tuamue what next. Tuna engage in so many activities to help ourselves badala ya kuketi hapo. Drugs obviously lazima zitakuwa, lakini tunajaribu what we can ndo tusi engage nazo sana, na tumeona changes. Kuna some of us tumeona changes sana, yeah.
Okay, labda hizi changes ambazo zimeonekana ni kama gani baada ya kuanzisha haya mambo?
Kujituma.
Ndio.
Sasa katika kujituma, wao ndio hata wana suggest what needs to be done. Unaona, unajua kuna vile ukitumia drugs mwili pia inakaa, alafu pia kuna venye una respond to things, lakini sasa wakianza kuchange unapata hata yeye ndio ako na mikakati yenye itasaidia the place, anatafuta venye hizo drugs hazita interfere with the life, yeah.
Doreen, nyinyi ni wasichana wadogo sana na naamini kwamba maeneo ambayo mnatoka wasichana wadogo huweza kudanganyika haraka sana. Labda pengine mtu anaweza akapita na chochote akamdanganya, na kwa vile amesema kwamba maswala ya umaskini ni mengi, sijui mnasaidia vipi ama wasichana katika maeneo yale wanakabiliana na vipi na mambo kama haya, kudanganywa danganywa rahisi, kwa sababu unapata kwamba labda msichana hana hata pads, anaambiwa mimi nikifanya hivi nitakununulia pads.
Ni ukweli hiyo issue ya wasichana mara mingi tuko na challenge ya hata Kenya mzima tuko na challenge ya period poverty. Kuna issue hata unaona awali tulikuwa uliona Gen Z wakienda wakisema usi tax mambo ya pads ama sanitary towels. So vijana wasichana wakiwa kwa ile hali ya umaskini, Mtu anaweza pita hapo aseme naweza kufanyia na hivi, naweza kupea hii, na hizo vitu ziko, hatuwezi funga macho tuseme haziendelei, zinaendelea. Lakini sasa tumeweka mikakati, tuko na hiyo resource center venye amesema, mahali wasichana, kama msichana hataki kuendelea na kwenda college ama university, anakuja hapa anajifunza mambo ya ususi, makucha, cosmetology, kuna tailoring. Mtu anapata hiyo skill. Akienda huko nje anaweza fungua biashara yake, afungue kama ni kushona suti, ukija unashonewa suti. Kama ni kwenda kutengeneza nini shop yake ya beauty shop iko pale. Hiyo skill haihitaji, si lazima uende darasa uambiwe fanya physics, fanya hivi na hivi. Hii ni skill yenye mtu anaweza shika. Alafu wao wasichana pia wanaona tukiwa hapo katika slum, wao wanakuja wenyewe wanasema enyewe nimefika mwisho, mnaona nifanyaje, mtanisaidia aje? Ndo sasa tunamwambia we uko na ndoto gani, ungependa kufanyaje? Tuko na hii na hii, unaweza ingia wapi? Mtu anasema naweza tengeneza nywele. Haya, ingia shule. Baada ya mwaka moja ama miezi 9, mtu ashatokea pale akona hiyo skill ya kusonga nywele. Akitoka pale akitaka kukua na sisi anatengeneza nini yake biashara. Akitaka kutoka kando akotoa hapo na pesa yake ishaingia. Na hiyo itasaidia pia hiyo mafikiria ya mtu kukuja kutake advantage, anakuona you're vulnerable, uko na shida. Ukiwa ushakuwa empowered kwa akili yako, unaona mimi I can do it on my own, hakuna mtu atakuja aingie katikati ya ndoto yako. Utakuwa na ile akili ya hapana, najua uko na pesa ama nini, utaweza nisaidia, lakini naweza peke yangu. Unaona?
Bila shaka mtazamaji, endapo kwa sasa ndo unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha na tuko kwenye Mambo Bayana, na asubuhi ya leo ndani ya studio niko na vijana ambao wamerauka hapa. Nilikuja hapa saa 11 nikawapata tayari wameshafika hapa, wanatoka all the way from Mlolongo, gatuzi la Machakos. Kama unavyoona ni kijana Marion Juma ambaye yeye ni balozi wa Positive Life, hususan masuala ya vijana. Katikati niko naye Teti Jafet ambaye yeye ni yule mkurugenzi wa activities ama program katika kikundi hiki, na karibu yangu hapa niko naye Doreen Cherono ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha sheria Positive Life. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana hususan na maisha ya vijana, watoto wa kike na wa kiume katika sehemu hizi za mabanda. Kama ulivyoweza kusikia sauti zao, ipo haja kubwa sana, ikiwa ni mashirika ya kuangalia hali halisi, ikiwa ni serikali za kaunti, zile serikali za kitaifa, kuweza kuingia ndani zaidi, kama walivyosema kuna forgotten slums zimesaulika, kuweza kujua je, watoto wanaishi vipi katika maswala ya chakula, maswala ya afya na maswala ya elimu. Nikirudi kwako ndugu yangu wa katikati Teti Jafet, eneo ambalo mnatoka, sisemi hali ndivyo iko hivyo, lakini Kenya nzima hususan katika hizi big cities ama towns utapata kwamba kuna level kubwa sana ya wanawake kuweza kujiuza. Hatusemi kwamba prostitution ni sheria nchini Kenya, la, haiko katika katiba, lakini kuna wengi wamejipelekea katika maswala kama haya. Mimi saa ingine nina marafiki zangu ambao ni madereva wa masafa marefu, utawasikia wakikwambia nikifika Mlolongo mimi na kiu yangu inaisha. Sijui swala hili kule liko vipi na mmejaribu vipi? Kwa sababu ukiona mtoto wa kike anafanya biashara hii atatenda age kama hivi, hata akifika miaka ile ambao kina mama Liwaza wamefika itakuwa ashachoka.
Actually ni vizuri, hata nimefurahia uliposema nikifika Mlolongo kiu yangu itaisha. That is the story where Positive Life Kenya ilianzia. Mlolongo haikuwa Mlolongo miaka kama 15 iliyopita. It was just an open place, okay? Lakini because Mlolongo iko in a transit road. You know that road is inaenda all the way mpaka Rwanda. So these heavy vehicles zilikuwa zinapita hapo, and because it is close to Nairobi, kulikuwa na weighbridge pale. So mara nyingi zile lori zingekaa pale hata a whole week hazijakuwa cleared. Yet wale madereva wako na their needs, wanahitaji chakula, wanahitaji mahali pa kulala, wanahitaji vitu vingi. So Mlolongo ikaanza kukuwa na hiyo congestion. Na hiyo congestion ika attract people from the villages because kulikuwa na ile notion kwamba kuna kazi pale. So wasichana wadogo, wamama wakaanza kutransit from villages kukuja kukaa pale, kutengeneza mapochopocho nini, kufanya kazi kwenye baa na maduka ili kusaidia hawa drivers. So this led to the development of congested settlements.
Wengine wakakuja wakapata kumbe hamna kazi. Sasa wakaingilia nini? Prostitution. Prostitution ika lead to HIV AIDS, drug and substance abuse. Sasa Mlolongo ikawa ina shida nyingi sana. Ha? Na unajua kuliko na vitu kama hivi lazima kuwe na watoto. Watoto wanazaliwa, wanaishi katika hizi nyumba, maisha yanaendelea kuwa ngumu. So prostitution is a reality in Mlolongo. Okay? Na ndio sababu tuko pale. Eh? Ni kitu ambayo ni jambo ambalo bado linaendelea, lakini at least tumejaribu kuweka break such that hata kama prostitution itafanyika, we need to have protection. Okay? Wasichana wadogo wanafunzi waweze kwenda shule. Okay? Wasiache kwenda shule kwa sababu ya prostitution. Okay? To reduce instances ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ukimwi, to reduce the use of drug and substance abuse, unaona? Lakini ni jambo ambalo linaendelea, bado liko na tunajaribu. Hatuwezi peke yetu, tunahitaji usaidizi wa serikali, lakini kama ukienda Mlolongo kuna streets inaitwa Madharau. Hebu imagine street inaitwa ati Madharau, kumaanisha tabia ambazo zinaendelea pale hakuna heshima. Sasa our responsibility kama PLK ni kuensure hawa watu wamepata information. Vijana are knowledgeable, they have access to health services, tunafanya counseling for mental health na tunahakikisha watoto na wanafunzi wanaenda shule.
Shikilia hapo hapo, umetaja swala la afya ya kiakili ukanigusa mahali. Mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia nipate pumziko fupi na tutakaporudi tutaendelea. Endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako, ni Mambo Bayana, na studioni niko na vijana wadogo sana ambao tunazungumza maswala ya vijana. Niko naye Marion Juma, balozi wa vijana Positive Life upande ule, na katikati niko naye Teti Jafet, mwendeshaji wa programu katikati, na karibu yangu niko naye Doreen Cherono ambaye ni mkuu wa kitengo cha sheria. Chukua pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Leo rafiki zangu hamjaniletea maji hapa naona koo inazidi kuleta shida. Tutarudi hivi punde. Nice start, nice start. Naam, mtazamaji unayetazama runinga ya KBC Channel 1, station yako ya Olimpiki, na kumbuka leo hii Olimpiki inaanza rasmi kule jijini Paris nchini Ufaransa, ambapo tutakuwa tunakuletea kila tukio. Kumbuka kikosi cha Kenya kiko kule na tunatarajia dhahabu nyingi tu sana, lakini mimi dhahabu ambazo nazitarajia sana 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 ambazo nina uhakika nazo ni za mbio za mita 800 kutoka kwa binti Mary Moraa, na vile vile pia mita 5000 na 1500 kutoka kwa bingwa wa dunia na vile vile pia mshikilizi wa rekodi Faith Kipyegon. Nyingine zikija tutazipokea kama za kina Wanyonyi, kina Omanyala, poa tu tutazipokea. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuko kwenye sehemu yetu ya Mambo Bayana ndani ya Kudzacha. Alikuwa nashangaa leo Abdalla Mambo simuoni, lakini kwa mbali nishakwisha muona. Baadaye tutakuwa tunadunda kwenye mduara wa Bima Liwaza. Lakini kwa sasa mtazamaji, studioni niko na vijana wadogo kutoka sehemu za Mlolongo, gatuzi la Machakos, vijana ambao wanataka kufanya mambo kubadilisha jinsi hali ilivyo katika sehemu za mabanda. Hii maswala ya kusema kwamba sehemu za mabanda ni sehemu chafu, ni sehemu za uasherati, ni sehemu za umaskini, hizi dhana katika karne ya 21 zinafaa ziondolewe. Karibu yangu hapa ni Doreen. Doreen, hizi shughuli zimefanyika na mumekuja na kibwagizo Forgotten Slums, ni kwamba watu hawajui kunafanyika vile. Labda vyombo vya habari, media, kivyenu mnahisi kwamba imesaidia kuhighlight vitu kama hivi katika areas kama mnazotoka?
Mimi mwenyewe nilifanya journalism, lakini mambo ya media ndio maana tumekuja sasa, ndio tunaanza kuingilia kwenda kueneza hii mikakati tunafanya. Lakini in the past media mara nyingi wanafika bale, nimekwambia kuna buildings hapa iko kwa highway, story inaishia hapo. Huko ndani utasikia baadaye, haita make headlines. Ndio maana sasa ndo tumeanza kuona tuko in the digital age. Na hizi mambo zinafaa kila mtu azijue zinaendelea. As much as kuna Kibra, kuna Mathare, hao wote mtu akipiga mwito huko Kibra ama Mathare, serikali ishakimbia pale. But lakini mtu huko akiongea hatasikika, kwa maana hakuna influential hapo, hakuna mtu anaweza tokea hapo aseme yenyewe hao watu wanateseka. Kila mtu hapo ako na maisha yake, ni wewe ujitokeze useme hao watu hawataishi hivi nikiona. Sasa ndo maana tunaelekea hiyo Part ya kuleta media ndo hao watu waendelee kupata ile usaidizi wanahitaji. Naam.
Labda ni nini ambacho mngependa media iweze kuangazia ama kuweza kusaidia katika maswala kama haya, kwa sababu kama Waswahili wanasema kama halijaangaziwa halijatokea. Unless something is enlightened, watu watajua kuna kitu mahali. Ni nini mngependa media ifanye?
Kama vile tulisema awali, umaskini ndo shida kubwa hapa pale, na tena unemployment ndo big issue in Kenya. Sasa iwapo tuseme media mtu atembee pale hata siku moja, ifanywe kama ni story, tembea nyumba moja mbili, usikie kwa wenyewe, hata isikuwe unakuja kutuuliza nini nini, wao wenyewe wajiongelelee. Mtu unasikia anakueleza mashida, utatoka pale utashangaa, utasaidia gani, utaanza na gani? Mental health issues, utaanza na kumjengea nyumba, utaanza na kumpea pesa apate biashara, utapeleka watoto shule. Shida ni mingi. Na sasa ninge highlight ikue wao watu waangaziwe, ndio ionekane enyewe hii hao watu wanateseka, tunaweza watoa aje kwa hii shida. Yeah.
Nikija kwako Marion, mahali mnakotoka umeniambiwa mna series of activities mna decide kufanya, labda vijana wamevipokea vipi hizi activities? Kwa mfano kama ulivyosema, sometimes mnaweza amua tu leo mfanye cleaning, mfanye nini. Je, vijana wana respond? Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, vijana siku hizi ukiwaambia twende tufanye kitu cha community, wanakwambia kuna pesa. How do you deal with that?
Tukianza kujicollect sisi kama youth haikuwa rahisi, kwa sababu hata mimi hauwezi kuja uniite nikuje nifanye kazi na si mimi nimechafua hapo.
Yes.
Okay, nilitake part but ni ngumu, lakini unajua kuna ile mentality ukiona my fellow youth wanafanya hii, mbona mimi nisiende kusaidia? Sasa watakuja, kuna siku watakuja wengi, kuna siku watakuja wakiwa kiasi, lakini sasa ile ku create awareness na kuwaleta pamoja, kwa sababu pia wataona watu wenye wanafanya hii ni kama sisi, mbona sisi tusiwasaidie? Yes, ni kujituma tu.
Ni kujituma. Na umeona vijana wamekubali kujituma ama bado tu ni ile ile design kwamba kule kwetu kulikuwa na msemo wanasema kazi yetu ni kukaa tungoje maembe yaanguke, lakini sasa mimi nilisema haya maembe nayafuata huku huku Nairobi.
Vijana wakiona vijana ndo wanawasaidia, it is easier for them to open up to themselves. Tunajituma, achana na kujituma hata sana sana, tuongelelee tu kujiongea. Saa ingine utapata ni ngumu, na saa ingine pia hata wao ndo wanakuja, tunaenda tunaongea kwa pamoja. Yes, so kuna ile yeah.
Okay. Okay, cool. Ndio hiyo hiyo. Nikirudi kwako Jafet, tukimalizia malizia, mwelekezo wangu ananiambia tuna jumla ya dakika 6 kuweza kutamatisha. Labda kuna benefits gani tangu mwanzishe huu mradi ambazo zimeonekana ama nini kitu gani ambacho so far mmeachieve?
Ningependa kuconnect na the question ulimuuliza.
Yes.
Kuna mabadiliko. At first tulipoingia pale tulipata kwamba vijana wako very hopeless. Saizi tunaona kwamba kuna hope. At least wanaona mwanga. Kwa sababu gani? Kuna wenzao ambao walikuwa wamesha give up on life, lakini wameenda college, wako na skill, wako na kazi. Kuna wale wameenda high school, hawakufikiria wazazi wao wangeweza kuwalipia karo. So hiyo imewavutia. Hata wakiita vijana wenzao kwamba kujeni tufanye hivi, wanajua kwamba kuna matunda. Inaweza chukua muda, lakini kuna matunda. So hiyo hope ndio imefanya vijana imekuwa rahisi kwao kuja kufanya kazi pamoja, eh? Kufanya biashara, kufanya usafi, kwenda shule, because they can see there is something that they can see happening. Kitu cha pili ni kwamba tumeweza kusaidia watoto wengi watoke katika ile maisha ya upweke pale kwenye slum. Nilipokuambia tuko na shule zetu. Some of the children tumewachukua tumewapeleka boarding school, kwa sababu wakati mwingine unapata kwamba maisha pale nyumbani ni ngumu sana. Mama ni mlevi, baba hapatikani, maybe amepotea, ama mama ana engage in prostitution. Ule mtoto akili yake atagrow vipi? So tunawapeleka boarding school. That is an achievement. Jambo lingine ni kwamba kuna wamama wengi sana ambao saizi wameanza biashara courtesy of PLK. Tumewafunza skills na sasa wanaweza jitegemea.
Wanafanya biashara zao pale mtaani, wanauza mapochopocho, wanashona nguo, wanafanya beauty, ushaelewa. Na hata kuna wale ambao tumesaidia wakarudi shule. So those are positives in the community. Jambo lingine ni kwamba kazi zetu katika shule sana sana, Kenya na msimamo wake kisheria kwa mambo ya afya ya uzazi katika shule, tumekuwa tukijaribu kupush kwamba hizi policies zipitishwe ili afya ya uzazi iwe jambo moja ambayo tunaweza kufunzwa pale shuleni, kwa sababu tuko na adolescents pale shule, tuko na teenagers wanahitaji the information. Lakini kama PLK tulichukua mkondo mwingine, tunasaidia mashule ku come up with the clubs and societies, guiding and counseling centers. Kupitia kwa zile guiding and counseling clubs, wanafunzi wanaweza kujieleza bila kuogopa mwalimu, kuogopa mzazi. Tutakapotoka hapa tunaenda shule fulani, kuna Parents Day kule. Tukienda pale tuko na session kuongea na wazazi, kuongea na wanafunzi ili waelewe haya mambo, wakirudi nyumbani kusiwe na zile changamoto. So that is a progress, na tunaona kama walimu wamechukulia vizuri, wanafunzi wamechukulia vizuri. Pale kwa slum tumeanza kuona improvement. Okay? Tumeanza kuona improvement because zile nyumba za carton, nyumba za makaratasi sasa zimeanza kureduce.
Okay.
Tumeanza kuona permanent structures, tumeanza kuona nyumba za mabati kwa wale walikuwa na nyumba za plastiki. So there is a lot of improvement and the knowledge levels are also very high.
Asante, asante. Thank you for that. Labda tukimalizia nikirudi kwako Doreen, unasemaje kuhusiana na hatua ya vijana nchini Kenya kwa sasa, Gen Z, wenyewe wanasema Gen Z revolution, haswa tukilinganisha na vitu ambavyo mnafanya? What's your take?
Ile nini ya Gen Z, Gen Z ni ule kijana ako kwa hiyo miaka ya 15, sahii mtu alizaliwa 99 mpaka 20, 2010 hapo. Hao vijana kwa miaka mingi wamekuwa wakisahaulika, unaambiwa nyinyi ndo leaders of tomorrow. But sasa imefika wakati wakajiambia hapana, sisi ndo leaders of now. So tunaona hii ni kitu, hii ni empowerment tumekuwa tukifanya. Ule kijana asimame aseme I know my rights, hivi na hivi, najua kwa sheria unafaa kuwa unanifanyia hivi. Kama ni kuleta shule, kujengewa shule, employment, kama ni kuletewa kazi. Ushamaliza college, umemaliza university, unapromisiwa kazi na hakuna. Ukikuja hapa nje unaambiwa ati ni wewe ndio hujajituma. Sasa unaona, so ndo unaona hiyo ni kwa kulingana na sisi hiyo empowerment tumefanya, tukiona it's bearing fruits, watu wanajisimamia wenyewe, hakuna mtu anakuambia ongea hivi, ongea hivi. Wewe mwenyewe umechoka, unasema I know I have to stand up for what I believe in. Yeah.
Thank you. Marion, what's your take on maswala ya Gen Z in relation to what you are doing?
In relation to what I'm doing, I actually thank us, sisi kama Gen Z, tumepata a chance and a voice. It is time for our voices to be heard. Na inanifurahisha sana kwa sababu tukiangalia masuala ya pads, tuko na hiyo poverty, na ndio mtu asimame aseme hawezi tax, you cannot tax periods. It is affecting actually us because kwa hiyo SRHR tuko na hiyo learning about the sexual health, na kuwa healthy we need the pads. Sasa ukisha tax hizo pads and we need them, na bado hata hatuna before hata uzitax, we really need to talk about it. Na ninafurahia tuko out like our voices.
Asante. Ndugu Jafet, na wewe ukimalizia hapo. Kumradhi, naam Jafet, ukimalizia naona muda wetu umekwisha.
Mimi nina furaha sana. I'm very proud kuona kwamba vijana wanaweza simama na wajiongelee. Haya ni matunda ambayo tumekuwa tukipanda kama civil society organizations for a very long time. Si jambo la jana. Imechukua miaka mingi sana. Not just PLK, lakini hata organizations zingine. Inamaanisha kwamba vijana wamefikia upeo wa kukaa chini kuzungumza wao wenyewe, because unaona kama tunaambiwa leaderless, tribeless, Partyless.
Partyless.
Wamefanya mambo ambayo Vizazi vya nyuma havingeweza kufanya, wazazi wetu. Kwa hivyo I am very proud, inaonyesha kwamba young people, the youth wameanza kujielewa na wanajua ni nini ambayo wanahitaji, na lazima tufanye nao kazi pamoja ili waweze kupata hayo malengo.
Asanteni. Mimi tu ni kuwashukuru na tutazidi kufanya engagement zaidi watu waweze kuelewa. Mimi niwashukuru sana Marion, Jafet na Doreen. Mahali mmetoka muende salama na muendelee na moyo hivyo hivyo. Nitawatafuta siku nyingine ama tunaweza kuwatembelea pia huko siku nyingine. Sasa ama namna gani my friend? Si namna hiyo?
Mmekaribishwa kabisa kabisa.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo sina budi kutamatisha sehemu yetu hii ya Mambo Bayana, ikiwa ni dakika 13 zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili. Katika muda usio mrefu nitakuwa naungana naye mwenzangu Nancy Onyancha, B Maliwaza na Abdullah Mambo kwenye mduara wa B Maliwaza. Usicheze mbali. Asante sana mtazamaji, zidi kutazama runinga ya KBC Channel 1, runinga yako ya Olimpiki. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Pumziko fupi, tunarudi.